Kitabu cha Kutoka sura ya 20.
The book
Kitabu cha Kutoka
of Exodus chapter 20,
mstari ule wa kwanza mpaka wa sita, tutaanzia hapo.
verse 1 to 6. We're going to start there.
Na tutaanza kuongelea laana ya kwanza ambayo ni laana ya vizazi.
And then we're going to begin with the first curse, that is the curse of generation.
Biblia inasema Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilichoko juu mbinguni, wala kilicho chini duniani, wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Bwana asifiwe.
Amen. Praise God.
Tunaanza kuona laana ambayo inajengewa msingi hapa Mungu aliyosema kwenye ule mstari wa tano, ambaye anasema yeye ni Mungu mwenye wivu, anawapatiliza wana maovu ya baba zao. Wana maovu ya nani? Ina maana baba zao wanaweza walitenda mabaya, lakini maovu hayo Mungu anakuja kuhukumu kwenye uzao wao. Tunaenda sawa?
We see here God is beginning to speak with us about the curse of generation. For this, Exodus 20 verse 3 says, He God punished the sins of the father to the children from the third to the fourth generation.
Na anapatiliza kuanzia kizazi cha kwanza mpaka cha ngapi? Kwa hiyo laana inakwenda kizazi kwenda kizazi.
So curse goes from generation to generation.
Tunaenda sawa?
I hope we are together.
Lakini angalia mstari ule wa mwisho pale, anasema hivi, mstari ule wa sita anasema, mimi maana yake Mungu na warehemu maelfu kwa maelfu wanipendao na kuzishika amri zao, bila kujali kizazi chao. Maadamu akiwafundisha wakaelewa, Mungu anaweza akawarehemu hata kama wametoka kwenye kizazi chenye laana.
But look on this verse, he say, He's merciful to the generation that loves him and hold his commandment. It doesn't matter where they come from, but he's merciful.
Amina.
Amen.
Watu wanapoanza namba moja, laana ya vizazi.
So as we start number one, the curse of generation.
Hii ni laana ambayo imekuwa ikifuatilia familia,
This is a curse that follows on the families,
ambayo ilisababishwa wakati mwingine na wazazi kuwalaani watoto wao
that it was caused by the parents cursing their children,
kwa kuwatamkia maneno magumu ya laana maishani mwao.
by uttering bad and heavy words of curse on their lives.
Kizazi kinaanza baada ya kabla, kinaanza kikiwa na familia.
Generation starts from the families.
Familia ndiyo inakuja kutoa vizazi.
It's the family that after gives the generation.
Ni sawa si sawa?
Is that okay?
Haleluya.
Hallelujah.
Chanzo cha kizazi, chanzo cha ukoo inaanzaga na familia.
The source of a generation or clan, it begins from a family.
Unamwona Abraham, Mungu alipoanzisha taifa kupitia yeye ilikuwa ni familia ya mtu na mke, lakini angalia leo Israeli ni kwa sababu imetokana na Abraham. Sema amina.
We see Abraham, it was just a man and a wife that God from then he developed to become a nation of Israelites today.
Lakini Abraham alianza na Mungu.
But Abraham started with God.
Alianza kama familia.
He started as a family.
Na yale Mungu aliyosema, Mungu akafuatilia ile familia.
And what God said, he followed on his words.
Kutoka kwa Abraham ikaanza kwenda kizazi, kikaanza kwenda ukoo, kikaanza. Leo Israeli ukiangalia ina makabila Biblia inasema 12, lakini ilianza na mtu mmoja.
Today, Israelites has 12 tribes, but it begins with one man, Abraham. From then it went to family, to generation, to the nation.
Israeli ni mfano mzuri wa kwamba alifuatilia kizazi cha kwanza mpaka cha nne kwa wale wanaompenda. Unaona Abraham, baada ya Abraham unaona anafuata mtoto wake Isaka, anafuata Yakobo, leo ni Israeli. Kwa sababu Mungu alitamka mema. Unaona kizazi kile kinapokwenda hakina laana, kina baraka za Mungu, Mungu ambaye alikibariki. Sema amina.
From Abraham, we see a good example that from Abraham it was Isaac, it was Jacob, and from then the generation came until to the nation of Israelites today.
Kwa hiyo inapoanza familia,
So once a family starts,
unakuta adui anaweza akasababisha Ile laana iingie kwenye familia, alafu kutoka familia, kwa sababu itazaana, kutoka hapo itaanza hiyo laana kufuatilia ile familia kwenda kizazi kingine, kwenda kizazi kingine.
We find from a family, devil can cause a situation that's going to bring a curse on the family. And because he knows from a one person is going to be another person, so it's going to go with that generation, that curse.
Kwa hiyo wazazi walipoweza kuwatamkia watoto wao maneno mabaya,
So once the parents were speaking bad words against their children,
laana huanzia hapo.
curse starts from then.
Laana ni mlango ama ni roho inayoruhusiwa kutokufanikisha kizazi kile ama watu wale.
Curse is a door and a power that is given authority to block these people to do not be prospered.
Wangapi wananielewa kitu nasema?
How many people understand the man of God?
Kwa hiyo mwanzo wa laana unakuta ni kizazi kilicholaaniwa, chanzo chake ni wale wazazi, ama wale wazazi walisababisha kutamka maneno magumu na yale maneno yakafuatilia uzao wao.
So the beginning of curse. So the source is from the family that the parents have been speaking bad words against the children, and the curse comes from there and is going to follow to the generation.
Kadri tunavyoenda utaelewa.
As we go forward, you're going to understand.
Mungu atusaidie.
May God help us.
Kwa yale maneno magumu unakuta yanashika kizazi kwenda kizazi, ama watoto kwenda watoto.
So those evil words, we find them holding the children from one to the other or generation to the other.
Kitabu cha Maombolezo sura ya 5.
The book of Lamentation, chapter 5.
Maombolezo sura ya 5 na ule mstari wa 7.
Lamentation chapter 5, verse 7.
Biblia inaandika nasema hivi:
The Bible writes and says,
baba zetu walitenda dhambi hata hawako.
our fathers sins and they no more.
Maana yake wamekufa.
That means they're already dead.
Maana yake wamepita.
That means they've passed.
Wamebaki watoto wao.
It's only the children that are remaining.
Uzao wao huko duniani.
Their generation is in the earth.
Ndio maana anasema baba zetu walitenda dhambi nao hawako.
That's why he says, our fathers have sins and they no more.
Na sisi, maana yake watoto wao, sisi tunayachukua maovu yao.
And we bear the punishment of our fathers.
Mungu atusaidie.
May God help us.
Matokeo ya laana waliokosea watoto au wazazi yanakuja kwa watoto.
The result of the how the parents acted, it goes to the children. The curse goes to the children.
Mstari ukiendelea kusoma ule mstari wa 8, wa 9, wa 10, unaona matokeo ya hiyo laana inavyotafuna kile kizazi ambacho kinasema wao wamebeba maovu yao.
If you keep on reading deep down, you're going to understand how the children have been bearing the curse of their fathers or their sin.
Ndio maana nasema watumwa wanatutawala.
That's why they say slaves are reign over us.
Hakuna mtu wa kutuokoa na mikono yao.
There is no one to save us from their hands.
Twapata chakula kwa kujihatarisha nafsi zetu.
We have meal by sacrificing our lives.
Ukiendelea kusoma mpaka mstari wa 15 unakuta ni shida tupu kwenye kile kizazi.
If you keep on reading to verse 15, you're going to understand it's only tragedy to that generation.
Lakini unakuta waliokosea ni wazazi wao.
But you find the one that did wrong, it was the parents.
Na laana ikaanza kwenye hiyo kizazi kwenda kizazi.
And the curse started then to follow the generation.
Mungu atusaidie.
May God help us.
Na unapojua kama kwenu kuna laana gani au iliwahi kuwa laana gani,
And once you understand what a curse goes on in your family,
maana kuna wengine waliua watu,
because some of them, they kill people, they killed people.
wengine waliwaua watu kwa siri.
Some of them, they killed people secretly.
Kwa hiyo laana ikaingia kwenye kizazi chao.
So curse entered in their family or generation.
Kadri tunavyokwenda,
As we go forward,
Mungu anafunua mambo haya,
God revealed these things.
lengo lake ili watu wake wawe salama.
The purpose of God is for his people to be safe.
Ukiwa na laana, hata kama tunamjua Mungu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tumenunuliwa kwa damu ya Yesu,
Once you are cursed, even if we know the Lord Jesus to be our Savior, we've been bought by his blood,
mpaka ufunguliwe kwa uongozi wa Mungu ndipo takaa sahihi roho yako na utumishi wako na baraka zako.
it's until you be delivered by the instruction of God, is then you're going to be safe.
Maana laana inazuiaga mafanikio ya mtu, ndio maana inatamkwa katika mwili.
Because curse blocks the blessing of people. That's why it's spoken physically.
Sema amina kama unanielewa.
Say amen if you understand.
Unaweza ukafanikiwa kiroho
You may be prospered spiritual, and God walk with you,
na Mungu akatembea na wewe, lakini kimaisha ukabaki maskini na kizazi chako,
but in life you remain poor with your generation.
kwa sababu kuna uhalali fulani uliotamkwa kwako au kwenu.
Because there is a legal right that is over you from your family.
Wangapi wananielewa?
How many people understand?
Na watu wa aina hii ambao wanajijua wanaweza wakawa na laana ya kizazi ama ya familia.
And this type of people, That they may know or understand themselves that they have the curse from their generation or the family.
Mungu anataka baada ya semina hii,
God wants after this seminar, after finishing this seminar,
baada ya kumaliza semina, wanatakiwa waingie maombi ya siku 3
they should take 3 days of prayer
kutubu na kuomba rehema na kujitenga na hiyo laana.
to repent, ask mercy, and separate themselves from that curse.
Ndipo kizazi chao hakitaendelea tena na hiyo laana.
Then their generation won't be kept on followed by the curse.
Na pia kuna watu waliotamkiwagwa maneno mabaya,
And also there are some people that were uttered evil words, maybe with parents,
iwe na wazazi ama ametamkiwa na mtu mwingine wa karibu maneno mabaya
or some part of people you know just uttered bad words or heavy words.
au maneno magumu. Wataingia pia maombi
They're also going to take prayers to ask mercy from God
kwa kuomba rehema kwa Mungu na kujitenga na laana ya maneno hayo waliotamkiwa.
and to disconnect themselves from the curse of the words that were uttered over them.
Maana kwao pia laana ilipata nafasi baada ya kutamkiwa maneno magumu na watu.
Because also to them the curse got opportunity after being uttered evil words.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Wangapi wananielewa?
How many people understand the man of God?
Wakati Mungu ananifundisha mambo haya,
When God was teaching the man of God these things,
Mungu aliniambia neno hili nikaniandika na nikanukuu hapa.
God gave him this word, he wrote it down.
Akaniambia nitaliponya taifa na dunia
He said, I will heal the nation and the world
pale watakapojua chanzo cha laana zao,
once they understand the source of their curse.
kwamba laana zao zilianzia wapi.
That's where the curse started from.
Kwa hiyo kazi ya Mungu ni kufunua. Wewe ndio unayejua kizazi chako. Kazi yake ni kukukumbusha na kufunua mambo ambayo ukishaelewa, ukija kukaa mbele zake kwa uongozi wake Mungu, ndipo hatima yako inapokwenda kutokea, na wewe unakuwa msaada wa ndugu zako na watu wengine kutoka kwenye hiyo laana.
The work of God is to review and explain things on how they happen. Once He explains, it's your work to understand the curse that is going on in your family, and you take time to pray before God and you help the generation afterwards.
Maana wako wengi ambao wameijengea misingi laana sana katika maisha yao,
Because some of them, they put a foundation of the curse in their life.
na ikaimarishwa sana, yani imeimarishwa sana hiyo laana, misingi ya laana.
And the foundation of the curse were made stronger in the families.
Lakini kwa sababu hawakuingia toba, hiyo laana ikaendelea kuwatafuna, na matokeo yake unakuta watu wanagombana wao kwa wao, wanapigana wao kwa wao, wanafanyiana mabaya wao kwa wao, wanauana wao wenyewe, lakini laana haitaondoka kwenda kizazi kwenda kizazi, kwa sababu hakuna aliyeishughulikia hiyo laana.
And because there was no one stone to repent before God, the curse have been eating the generation. So they find themselves fighting one another, uttering bad words one another, killing each other because of the curse.
Lakini kumbuka, Mungu ndio anayefungua juu ya laana.
But remember, it's God who review about their curse, He's going to deliver us.
Hata kama umefungwa kiasi gani, ukishaelewa jua Mungu ndio mwenye kufungua laana.
It doesn't matter to what level you're bound. Once you understand, is God going to deliver us.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio.
Yes.
Utakapotambua chanzo cha laana yenu na historia ya familia yenu, ndipo kutoka kwako.
Once you understand the source of the curse, where it comes from your generation, that will be your way out.
Na wengi wataanza kutolewa kwenye ulimwengu wa roho na ulimwengu wa damu kuanzia sasa kwenye semina mpaka mwisho.
And the most will be start being delivered as we start this seminar to the end.
Laana huwa inazuia mafanikio ya watu.
Curse blocks the prosperity of people.
Watu wengi wamekufa kabla wakati na wakaenda mbinguni, lakini wakaacha malango katika maisha yao ambayo Mungu alitaka, na hakuna atakayeweza kuwazuia kwa sababu laana ile ina uhalali ya kuja kuondoa katika maisha yao duniani.
Most people died before their time, then they went to heaven, but there is nobody to block the interest or the curse that's going to keep on killing his generation or her generation.
Wangapi wananielewa?
How many people understand?
Biblia inasema katika kitabu cha Ayubu 38 na ule mstari wa 11, 17, 21 inasema maneno haya.
The Bible says in the book of Job 38, verse
11.
11,
Nasema, nikasema utafika mpaka hapa lakini hautapita, na hapa mawimbi yako yanyetayo yatazuiliwa.
he said, you come to this far, but you won't cross, and your slowly moving waves going to be stopped.
Haleluya.
Hallelujah.
Kazi ya laana ni kukuzuia usifike kwenye hatima yako,
The work of curse is to block you to not reach to your destiny.
na inatafuta kumkosesha mtu mmoja kutamkia maneno mabaya, kama ni mzazi Yeyote wa kike wa kiume, au anatamkiwa kijana au wa kike wa kiume, anapotamkiwa hiyo laana na wao wale watoto wanaharibika. Kama haijashughulikiwa itakwenda kizazi kwenda kizazi ikiwa na matatizo hayo, maana shetani amepata mlango wa kuingia kwenye hiyo familia.
The devil gonna just do everything to mislead somebody to speak curse, either in a young woman or young man. And after that, that curse gonna follow generation to generation.
Sema amina.
Say amen.
Sema amina.
Say amen.
Biblia inaposema hakuna laana kwao walio katika Kristo Yesu,
When the Bible says there is no curse to the ones that are in Christ Jesus,
inamaanisha nini kwa ufupi?
what does it mean shortly?
Na maana ukiokoka laana zimeondoka.
Does it mean once you give your life to Christ, the curse has been lifted?
Kumbuka Biblia inasema mimi ni Mungu nikufundishaye ili upate faida, nikuongozaye katika njia ikupasayo kuiendea.
Remember the Bible says, God says, I'm the Lord that teach you to have benefits, to lead you to the right way.
Ina maana kama kuna laana inayokufuata,
That means if there is any curse that is following you,
Mungu atakuagiza kama alivyowaagiza wanafunzi wake pale wakati alipofufuka, anaambia nendeni mkahubiri injili kwa kila kiumbe, yeye aaminiye na kubatizwa ataokoka. Na kisha asema mkawafundishe kuyashika yote nitakayowaamuru.
God gonna lead you like Jesus leads his disciples when he was going back to heaven. He said, go and preach the word to the whole world, and whoever gonna believe.
Laana kama imemshika mtu, Mungu anachofanya anakufundisha kwa neno lake kuelewa. Ukishaelewa ndipo unafungua moyo wako, unasema hii kitu ni kweli, sikitaki. Ndipo nguvu yake inashuka. Inaposhuka anakufungua na kukutenganisha na laana. Akishakufungua kukutenganisha na laana, ndipo unaposoma huo mstari anasema hakuna laana walio ndani ya Kristo Yesu.
Once you're cursed, and God gonna come by his words and teach you. When you understand, you say, this thing is bad, I don't want it. Is then the power of God gonna come and deliver you. And then after that, you're gonna read that verse that says, there is no curse to the ones that believe in Jesus Christ.
Sema amina kama unanielewa.
Say amen if you understand.
Sasa we kabla hujafunguliwa unasema mstari hakuna laana walio ndani ya Kristo kwa sababu tu umeokoka. Unapookoka kumbuka roho yako ndio inaokoka.
So you say there is no curse, but because you give your life to Christ, but you have not yet been delivered.
Mungu ni roho.
God is spirit.
Tumuumbe mtu kwa sura na kwa mfano wetu.
Let's create a person from our own image.
Mfano wa Mungu ni upi na sura ya Mungu ni ipi?
What is the example in the image of God?
Mfano wa Mungu ni wa milele.
The image of God or the example of God is internal.
Sura ya Mungu ni roho.
The image of God is spirit or soul.
Wewe ni roho ulioumbwa sawa na mfano wa Mungu na sura ya Mungu,
You're the soul or spirit that was created by the image of God.
lakini umezaliwa katika mwili wa damu na nyama.
But you're born on flesh and blood.
Unakuta kwenye kizazi chenu watu walishauawa.
You find in your generation people have been killed.
Ile mauti itakufuata hata kama umeokoka.
That's death gonna follow you even if you're born again.
Ikikushindwa roho yako itakuharibu maisha yako.
If it can win over your heart, it's gonna destroy your life.
Lengo la laana ni kukuletea aibu katika maisha yako.
The purpose of curse is to bring shame in your life.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini ukishafunguliwa, shetani anakaa mbali kama vile inzi anavyokaa mbali mbele ya moto.
Once you'll be delivered, the devil stays away like a fly, how is scared of fire.
Na mimi nataka nikwambie ndani ya siku hizi tatu shetani atawaachilia hata ulioko hapa, wale waliotoka mbali, wale wanaotufuatilia kwa mtandao kwenye taifa lolote, utaachiliwa na shetani atapata hasara kubwa sana, maana laana aliyetamka miaka mingi Mungu atakwenda kuiondoa.
Hallelujah. The man of God is telling us that in these 3 days, we're going to be delivered and the devil going to stay away. The ones that are following us on social media, it doesn't matter how far you are, because devil will be uttering bad words and curse for many, many years. But this is the time of the Lord to deliver us.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio maana Biblia inasema, niliposema kwenye kitabu cha Ayubu 38 na ule mstari wa 11 anasema, je, umefunuliwa malango ya mauti? Umeyaona malango ya kuzimu?
In Job 38 verse 11 says, have you seen the interest of hell? Have you, the way of how devil works have been revealed on you?
Maana yake umeona utendaji kazi wa kuzimu anavyoweza kuharibu wanadamu na kuwazuia usifike mahali unapotakiwa ufike.
Is a question. Have you seen how devil works to block people to not reach their destiny?
Jioni ya leo Mungu anayafunua mambo haya kwa faida ya kanisa.
This evening, God is revealing these things for the benefits of church.
Makanisa yatastawi, roho zao, utumishi wao, baraka zao, watoto wao, vizazi vyao, na watamuona Mungu kwa urahisi, kwa sababu kuna vitu ambavyo Mungu ataviondoa.
Church going to be blessed with their family and generation, and they're going to see God.